Sana TV.
Naiona hii mada nitakayozungumza inaweza isitosheleze, muda usitosheleze, na bahati mbaya nyingine print bado ikiwa imeandikwa, na njia nzuri ambayo naiona ili kipindi chetu kiende vizuri niamue iwe kwa njia ya kama vile majadiliano, mashauriano. Kwa hiyo nitafanya kichokozi, na pale patapotokea maswali basi patakuwa pana ruhusa kuzungumza, la sivyo mada nilikuwa naifikiria yenyewe ni ndefu, haiwezi kutosha. Sasa ukichanganya na kuchelewa kuanza, basi unakuta kwamba unakuwa ni mtihani. Kikubwa ambacho tunataka tukiseme ni kwamba sisi ni wanadamu, viumbe wa Mungu ambao anatumiliki Mungu. Watu wote wajua kwamba sisi ametutengeneza yeye. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban au sha'ira, hakika wale ambao mnawatii na kuwanyenyekea kinyume na Mungu mkawaabudu hawana uwezo wa kumuumba nzi wala kuumba punje ya ngano. Wa yaslubuhum dhubabu bishai'in la yansanqidhuhu, na lau kama nzi atawadhuru kwa jambo hawezi kujibaba jua likawatoka. Kwa mfano, miongoni mwa matatizo ambayo yanasababishwa na nzi ni ugonjwa wa kipindupindu. Anaweza kuhamisha akaweka kwenye sahani yako. Mpaka leo kipindupindu binadamu kinamsumbua, hajaweza kukishinda. Wale mnaoabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu hawawezi kumuumba nzi wala kuumba mbegu ya ngano, na pale nzi atakapowadhuru kwa jambo hawawezi kujibabajua, kujiokoa. Dhaufa talibu wal matlub. Mungu anasema amekuwa dhaifu, hana uwezo, si yule anayetakiwa asaidie wala yule anayemtaka mwenzake amsaidie, wote hawana uwezo. Kwa tunatakiwa tumwabudu Mungu. Hilo ndio la kwanza, kwamba tukiri kwamba yeye ndio aliyetuumba na sisi ni watumwa wake moja kwa moja, na hilo ndio linatufanya tuwe wanyenyekevu kwake. Haya ni maelezo kwa ufupi, lakini nikitaka niyapanue nitasema kwamba Mungu anasema katika Qur'an akizungumzia haki yake yeye Mungu kwetu sisi ikoje. Anasema katika surati An-Nisa, hii ni sura ya tatu kama sikosei. Ya kwanza ni Al-Fatiha, ya pili ni Al-Baqara, okay, ya tatu Al Imran, ya nne ndio itakuwa An-Nisa kama sikosei. An-Nisa aya ya 66 na 68. Na kama nilivyosema kwamba kwa kuchelewa kwetu tutataka darasa letu liwe shirikishi, yani mtu aokote swali ili aweze kuuliza, tuelezane, tuweze kumjua Mungu. Darasa letu ni la kumtakasha mwanadamu nafsi yake iwe safi, lakini katika kuitakasha nafsi ni lazima umjue Mungu wako vizuri, ndio utaweza kujitakasha kwa kujua usafi wake Mungu ukoje. Sasa Mungu anasema katika Qurani aya 66 na 68 surati Nisa, walau anna, akina dada huko mnazungumza au hamnisikii vizuri? Mnanisikia msikii? Sasa mbona mnazungumza? Naomba mwache mazungumzo kabisa.
Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbitan wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima. Mungu anasema hivi, anasema lau hawa wanadamu, lau katabna alaihim, lau tungeamua kuwafaradhishia tukawaambia ziueni nafsi zenu. Lau katabna alaihim aniqtulu anfusakum, lau tungewafaradhishia kwamba, yani Mungu lau hapa si tulipo sisi angeamua, jamani, mimi Mungu nimeamua kwamba muane, yani mmoja kila mmoja muue mwenzake. Yani Mungu anatoa mfano ambao hawezi kuamrisha kitu kama hicho, lakini anatueleza ili siwezi kujua nguvu ya yeye tunavyotakiwa tuwe kwake. Lau katabna alaihim, lau tungewaandikia juu yao ikawa ni faradhi, aniqtulu anfusakum, kwamba ziueni nafsi zenu, au ikhruju min diyarikum, au tungewaambia tokeni katika majumba yenu. Yani mfano kama mji huu wa Dar es Salaam tulivyo, Mungu kwa ufalme wake jinsi ambavyo kila kitu ni mali yake, angeweza kuamrisha kwamba haya, watu wote wa Dar es Salaam hameni, yaacheni majumba yenu, mwende mkakae porini ambako hakuna mji. Leo Mungu angeamrisha hivyo, basi wangekuwa ni wachache mno katika binadamu ambaye angeweza kutekeleza hilo. Wangejadili mno, japo kwamba Mungu ni haki yake, dunia yote ni yake, watu ni wake, kaomba kwa nguvu zake, kila kitu ni chake, ana haki ya kuamrisha atakacho. Ndio ujue haki ya Mungu juu yako ikoje, kwamba tungewafaradhishia kwamba ziueni nafsi zenu au tokeni katika majumba yenu, wasingetekeleza hilo ila wachache mno miongoni mwao. Hapo wakusudia wana Israeli, lakini al-ibratu li-umumi lafdhi la bi khususi sababi. Tamko la waambia wana Israeli, lakini ni kwa viumbe wote. Wala annahum faalu ma yu'adhuna bihi, la lau binadamu wangetekeleza yale waambiwayo wayatende, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri sana kwao, washadda tathbita, na ingewapa umadhubuti zaidi katika dini yao. Yani pale unapoamrishwa na Mungu jambo halafu wewe ukaamua ulitende, linakupa umadhubuti zaidi katika dini yako. Mungu anasema lakana khairan lahum wa shadda tathbita wa idhan la atainahum min ladunna ajran adhima, na kwa sababu hiyo lau wangefanya hivyo tungewapa kutoka kwetu ujira mkubwa sana. Yani pale Mungu anapokuamrisha jambo ukalitenda, basi malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ile juhudi uliyoifanya wewe. Mungu anasema idhan la atainahum min ladunna ajran adhima wala hadainahum siratan mustaqim. Halafu kwa kutekeleza hivyo tungewaongoza zaidi njia iliyonyooka. Pale unapoamrishwa na Mungu ukatekeleza, nichukulie tu mfano mdogo kwamba tumesema kuna darsa kama hili ambalo linaeleza mambo ya Mungu. Wewe pale unapoamua nimeambiwa ukaja, hiyo inakuwa ni kheri sana kwako wewe mwenyewe, kwa sababu atakachokulipa Mungu ni zaidi hata ya kile ulichokitenda wewe. Wala hadainahum sirata mustaqima. Na ukifanya kama hivi, Mungu anakusaidia kukuongoza njia iliyonyoka. Naomba wenye kuzungumza waache, mimi nawaona vizuri sana. Alafu niwaelezeni, narudia tena kwamba nyinyi ni watu ambao mna muda mfupi mtaitwa watu wazima, Na ukishaingia kwenye utu uzima mtapata mazito yaliyokuwa makubwa, mtapambana, mtakwenda kukaa kwenye nyumba za kupanga, mtakutana na adui wa ajabu, mazingira ajabu, mtakwenda ajiriwa kwenye kazi, mtakuta wafanyakazi wenzenu wenye husda, wenye ubaya. Bila ya kuwa na imani madhubuti kama hii, hamtoweza kushinda. Naomba kamwangalie yule binti yule pale wa kwanza, wa pili, wa tatu, hataki kunyamaza kusema yule. Huyo sio unamwona anazungumza, nenda kazungumza. Kwa hiyo uwezo utakaopata, si hapa tunajenga imani. Tukisha kujenga imani, wewe utaweza, sio huko, hapana. Huyu hapa safu ya kwanza, hapa safu ya kwanza. Baada ya mtu aliyevaa baibui anayefuatia ndio ana tabia kuzungumza na wenzake ovyo. Wa kwanza, safu ya kwanza kabisa, safu ya kwanza kabisa. Wewe ambaye unageuka hutaki kuangalia wenzako. Na kwa nini utusimamishe? Huoni haya malaika wanaona kwamba unazungumza, kila nikwambia usizungumze unazungumza. Hivi sasa umeangalia kando, unaangalia upande wa pili. Huyo baada ya mtu mwenye baibui, sio huko. Huyu safu ya kwanza. Tafadhali naomba msitusumbue. Mnahitaji kwanza, hata hapo hapo mlipo mnahitaji. Nyi pale mlipo, hapo mlipo mnahitaji. Mnahitaji msaada. Tena wakati mwingine mnaweza mkakuta miongoni mwenu hapo hapo kuna watu wengine wana vitu vibaya, inawezekana. Tunayaona mambo chungu mzima ya watoto, unakuta watu mpaka unashangaa, watoto wadogo wana vitu vizito. Unahitaji kumjua Mungu ili akusaidie. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwezo na haki ya kutuamrisha. La yufalu amma yafal, au la, yeye Mungu haulizwi juu ya jambo aliloamrisha, lakini sisi tutaulizwa juu ya yote tunayoamrishwa. Kwa hiyo aya hii inasema lau tungeamua kuwafaradhishia tukawaambia zizueni, ziueni nafsi zenu au hameni mwache majumba yenu, wasingetekeleza amri hiyo ila wachache sana miongoni mwao. Na lau wangetengeneza wanaowaidhiwa, wanaoambiwa, ingekuwa ni kheri sana kwao na ingewapo madhubuti katika imani yao. Na sisi kwa wao kufanya hivyo tungewalipa ujira mkubwa sana na tungeongoza njia iliyonyooka. Kwa hiyo katika aya hii tunajifunza kwa kutekeleza amri za Mungu zitatupa malipo makubwa, lakini kutekeleza amri za Mungu zitatuongoza. Kwa hiyo ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Ili unaona imani yangu inatetereka ni kwa sababu hutekeleze amri za Mungu. Kwa hiyo katika mada yangu nimesema ni mhimidi Mwenyezi Mungu aliyeamua imani ya kweli iwe ni tafsiri ya kweli kabisa ya mtu kuiuza nafsi yake na mali yake, awe hana kitu kabisa, bali vyote viwe ni mali ya Mola wake. Kwa hiyo imani tafsiri yake ni hiyo, kama tulivyotafsiria kwenye aya kwamba imani iliyotimilika na muumini aliyetimilika ni yule ambaye ameamua kumuuzia Mungu nafsi yake, mali yake, kila kitu chake si chake, bali ni mali ya Mungu wake. Ndio maana Mungu anaweza kutoa amri yoyote kwako. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaona tusisitize hilo, na katika mada ambayo tuliotoa huko nyuma katika itikafu iliyotangulia tukasema kule kuamini kwako kusema kwamba mimi namwamini Mungu, maana yake unakubali kusaini mkataba wa wewe kumuuzia Mungu nafsi yako, mali yako na kila kitu chako si chako tena, ni mali ya Mungu wako.
Fahamu eh? Hilo ndio maana yake sahihi, na hiyo utaikuta katika surati Tauba aya 111 pale Mungu aliposema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mungu kanunua kutoka kwa waumini nafsi zao, mali zao, si zao tena, wamempa Mungu naye Mungu atawapa pepo. Kwa hiyo katika aya hii Mungu anasema wale ambao watakaofanikiwa katika maisha yao wakawa wanaishi katika mtindo ambao ukimwangalia unaona huyu nafsi yake si yake bali imekuwa ya Mungu wake, mali yake si yake bali imekuwa ya Mungu wake. Mtu kama huyu atakuwa katekeleza kivitendo, kwa sababu Mwenyezi Mungu pale anapoinunua nafsi yako na mali yako, si kwamba anavichukua, unakuwa umemuuzia Mungu hivyo vitu, lakini bado unabaki navyo wewe. Nafsi yako unabaki nayo wewe, mali yako unabaki nayo wewe. Sasa mtihani uko kwamba je, wewe unakuwa ni mlinzi wa Mungu katika mali zake, katika nafsi hii ambayo wewe unakuwa mlinzi wake. Sasa unatakiwa uangalie kweli wewe hii nafsi huitumii ila pale ambapo Mungu anataka. Mali uliokuwa nayo unaangalia kibali, hununui huli utakavyo, unakula kwa kibali cha mwenye mali ambaye ni Mungu. Una 405,000, hawa ambao anaamua atupe tupe hela tu, huyu anatekeleza nafsi yake. Mungu hajamwambia mtu, kampa maelekezo ya kuzitumia hizo mali na nafsi yake. Kwa hiyo faman awfa bihadihi min Allah, yule ambaye sasa baada ya kutia mkataba kwamba kaiuza nafsi yake, kaiuza mali yake, kauza kila kitu chake, kwamba si chake ni cha Mungu wake, huyo sasa ndio afurahie, Mungu atampa ile pepo. Umeona hiyo? Kwa hiyo si kama vile tunavyodhania kwamba mimi Muislamu bwana nitaingia peponi, lakini mali yako waitumia vile utakavyo wewe, nafsi yako unaitumia vile utakavyo wewe. Labda tuulize mtu ambaye yeye akiona mwanamke anaamua lazima ampate, huyo anaitumia nafsi ambayo ni ya Mungu iliyouzwa kwa Mungu vile Mungu anavyotaka? Hapana. Miguu yako unaichukua inakupeleka sehemu ambayo sio wewe. Hujaitumia mali ya Mungu vile itakikanavyo, wewe umeitumia visivyo. Kwa hiyo faman awfa biahdihi min Allah, mtu ambaye ataitumia atakuwa mkweli wa ahadi kwamba nimekuuzia Mungu nafsi yangu, mali yangu, alafu akaonekana kweli anaiangalia nafsi yake haifanyi chochote ila kile ambacho Mungu alichokisema, basi huyo na afurahi, biashara yake imefanikiwa. Na katika hili utaangalia Waislamu wengi hatuko kama hivyo. Wengi tunadhania ibada ni pale kuja msikitini kuswali, wala hatuoni kama ibada iko kwenye jicho lako, kitu gani unatazama, au fedha yako umempa nani. Sasa watu wengi katika zama zetu, hata matajiri utawakuta wako tayari kutoa mali zao ambazo kumbe si zao, ni za Mungu wao, wanakwenda kuzitoa mahali ambapo Mungu wao hataki, mwenye mali yake hataki. Huyo hajaamini kiukweli. Kwa nini maneno yote haya tumeyasema hapa? Nataka nitangulize nini? Nataka nitangulizie jambo ambalo litatokea katika mwezi huu, bali mwezi ujao wa Dhulhijja, watu watakapokwenda Maka, watakwenda Maka, wafika Maka watafanya mambo mengi ambayo yalifanywa na Mtume Ibrahim, likiwepo swala la kutaka kumchinja mwanawe. Sasa kama falsafa kama hii tuliyoitaja hatujaitanguliza, tunaweza kumtia dosari Mungu. Mungu ana haki Kuamrisha chochote kwa mja wake. Na katika hali hiyo, mfano uliokuwa bora wa mwanadamu uliowahi kupita katika historia za maisha ya mwanadamu ni maisha ya Nabiullahi Ibrahim. Nabiullahi Ibrahim yeye alikuwa ni mfano bora wa kuigwa. Idh qala lahu rabbuhu aslim, pale alipoambiwa na Mola wake salim amri, qala aslamtu li rabbil alamin, sasa mimi nimesalimu amri kwa Mola wangu. Salim amri kwa kila kitu, mpaka akaja kupewa amri ambazo ni nzito zaidi. Kwanza mwanzo wa maisha yake kampa mtihani namba 1, akawa baba yake sio Muislamu, kijiji chote sio Waislamu, wote wanamshirikisha Mungu. Ibrahimu akazaliwa katika kijiji kama hicho, akapewa mtihani wa kwamba haya maovu nayaona mimi Mungu wangu na Mungu wako nataka uyakataze. Kabidi wakataze watu masanamu kwa hikma na maidha alikuwa mazuri. Ikawa ni kazi ngumu sana kuwakataza wale watu, mpaka wakakasirika mno, wakaamua wamwadhibu adhabu ya kifo. Huu ni mtihani. Kachukuliwa, kachomwa, ukawashwa moto mkubwa, na kwamba kama vile walijenga jengo alafu wakauweka ndani ule moto, alafu wamtupe adumbukie katikati ya moto aungue, na wakafanya hivyo. Lakini pale Mungu anasema idhan la atainahu min ladunna ajran adhima, pale mtu ambapo atakapofanya tuliomwahidi tutampa kutoka kwetu ujira mkubwa, wala haidainahu siratan mustaqima, na tutamuongoza njia iliyonyooka. Kweli alipata hayo Mtume Ibrahim, kapewa malipo makubwa sana, mpaka leo hapa anatajwa, si jambo dogo, alayhi salatu wassalam. Sasa pale ninapoambia wale mabinti wanisikilize na nyinyi mnisikilize, faida yake ndio kwa hapa. Mtume Ibrahim amechukuliwa akatupwa ndani ya moto. Katika riwaya nyingine kwamba ule moto ulikokwa kwa siku 40 unawashwa, alafu yatupwe ingie pale ndani, kutabaki kitu hata jivu lako mtashindwa kujua liko wapi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauambia ule moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, e moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Sasa uwezo kama huo ambao wewe kesho kesho kutwa utapambana nao katika maisha yako, haya ndio nyinyi watoto wa kike mtapambana na mke mwenza, labda kaaga kwao, huoni kwamba unatakiwa uwe na nguvu ya kiimani ya kumzidi ili aweze kunusuru na shari zake? Hapa ndio mahali pa kufundwa. Kama wiki mbili zilizopita tumeeleza ule uradi wa kufunga siku 14 kumuomba Mwenyezi Mungu. Wengi watafanikiwa, na kuhakikisheni baadaye nitapata simu, mimi nimefanikiwa shekhe, mimi nimefanikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyasikiliza mambo haya. Akashinda Mungu mwenyewe. Inasemekana kwamba Jibril alikuja akamwambia, na Mikail malaika wa mvua na wengine wakaja, tuko tayari sikusaidia Mtume Ibrahim, tuambie tupeperushe moto, nikituma mvua hapa moto wote wazimika huko. Ibrahim kwa kujua vizuri Mungu akasema, sina haja na msaada wenu, kwani mimi nataka nichomwe kwa ajili yenu, kwa ajili ya Mungu? Sasa kwa ajili ya Mungu. Je, Mungu hanioni? Ananiona, basi nende zenu, sina haja na nyinyi.
Inna ya rabbi sayahdin, mimi na Mola wangu ndiye atakayeniongoza kunisaidia. Basi Mungu mwenyewe akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto kuwa baridi, alafu inaweza kuwa baridi kama baridi yenye kudhuru, lakini kun baridan wa salaman, kuwa moto, moyo moto kuwa baridi na salama kwa huyu Mtume Ibrahim. Fa aradu bihi kaida, wakawa wamemtaka kumfanyia vitimbi angamie. Fajalnahumul akhsarin, tukawafanya wao ndio wenye kupata hasara. Lakini yote hayo huwezi kuyapata mpaka uwe ni mtu ambaye ukiamrishwa unatekeleza, ukiombea jambo jema unalifata. Hapo unapata kitu ambacho kinakufanya uwe wewe ni wali wa Mungu, mpenzi wa Mungu. Huu ndio kwa mtihani wake namba moja aliopewa Ibrahim. Na wengi twapenda tuwe viongozi, twapenda tuongoze wenzetu, lakini ni lazima upate mitihani kama hii kwanza, halafu ushinde. Yote yako katika msingi gani? Msingi wa kwamba Mungu ana haki ya kumwamrisha mtu atakacho. Hatuna sababu ya kuuliza. Mungu ana haki ya kumwamrisha mja wake atakacho. Lau kama angetaka awaambie hameni miji yenu au ziweni nafsi yenu, nafsi zenu, ingekuwa kwake ni sawa. Na lau mwanadamu angetekeleza ingekuwa ni kheri kwake na ingemfanya awe madhubuti zaidi kiimani, na kwa ajili hiyo Mungu angemlipa ujira mkubwa na angemuongoza njia iliyonyooka. Kwa sababu tumesema hii mada kama itabidi tuje tuirudie vizuri kwa mapana, naogopa kwenda sana, labda niongeze moja katika nukta ambazo zimo kwenye mada. Ya nukta yetu ilikuwa iko hivi. Kwanza imeeleza kwamba Mungu ana haki ya kuamrisha chochote kwa mtu wake, moja. Lakini baadaye ikaeleza kwamba Mtume Ibrahim ni mtu ambaye anatakiwa aigwe. Mtume Ibrahim ni kitu cha kuigwa. Anasema waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa laqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sisi tumemteua Ibrahim na tukampa inna Allah safa, anasema waman yarghab an millati Ibrahim, nani wa kuiacha makusudi mila ya Mtume Ibrahim akaamua mimi hii sitakuifuata. Mtu kama huyo si mwingine ila ni yule ambaye aliamua nafsi yake kuifanya ni ya kipumbavu na ya kijinga. Sasa miongoni mwa hizo mila za Mtume Ibrahim ni yeye kusalimu amri moja kwa moja kwa Mungu. Chochote anachoamrishwa na Mungu anatenda. Kwa hiyo katika sisi Waislamu, kama kutatokea mtu atataka yeye asiwe hivyo, Mungu amesema huyo atakuwa ni mpumbavu na mjinga. Nukta ya pili katika mada yetu inazungumzia nini? Inazungumzia je, yeye mwenzetu kitu gani kilichomfanya apate nafasi hiyo? Kitu kilichomfanya apate nafasi hiyo mpaka ikiwa matendo yote ya hija, matendo yote ya hija tunaigiza vitendo vyake yeye alivyovifanya, tunakwenda kuhuisha matendo yake yeye aliyoyafanya. Ni kwa sababu Mungu alimpa mtihani akapasi ile mitihani. Mungu asema inni jailuka imama. Mungu akasema basi kwa hivi ulivyoshinda mitihani yote, mimi nitakufanya we ni imamu wa watu. Ndio akawa imamu. Sasa je, sisi tuko katika kiwango cha uchaji kama huo? Miongoni mwa mitihani ya sehemu ambayo hakuna mmea, wala hakuna maji katika nyumba yangu tukufu ya Maka. Wakati wa Maka hakuna mtu anayeishi. Ballatun laysa biha anisu illa liafiru wa illa laisu, katika mji ambao hakuna kiliwazo, yani kama mtu akuchukue, ni hali ngumu sana, akutupe porini. Mungu ana haki ya kuamrisha chochote. Mtume Ibrahim kwa sababu analijua hilo, ulikuwa ni mtihani, akamchukua mkewe na mwanawe tena bila ya kumpa taarifa, akaenda naye mpaka alipofika Maka, katika bonde la Maka akamtupa pale, akamwacha, akageuka, akaanza kuondoka bila taarifa, bila kusema chochote. Pale mkewe Hajar akamuita, amwambia, mbona unaondoka Ibrahim? Mbona unatutupa unaondoka, unakwenda wapi Ibrahim? Mbona waondoka Ibrahim? Hakujibu mpaka pale alipolirekebisha swali lake likasema vizuri kwamba Mungu kakuamrisha utuache hapa. Hapo ndipo Ibrahim alipogeuka akasema, ndiyo, Mungu kaniamrisha nikuacheni hapa. Sasa hapa ni mtihani mkubwa kwa wanawake waweze kujua, lakini hata si wanaume, tuwe na utayari wa kumtii Mwenyezi Mungu vile itakikanavyo, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha huyu Ibrahim amchukue mke wake mdogo, yani wako wake wawili pamoja, alafu mke mdogo achukuliwe au mkubwa tuseme, lakini hapa alichukuliwa ni mdogo aliyezaa mwenye mtoto, afu yule ambaye ni mgumba hazai kaachwa mjini. Mchukue kilomita chungu mzima, kabla kilomita hata 600 kilomita zawezekana, alikomchukua kwenda kumtupa zaidi ya 600, akaenda akamtupa mahali ambapo hapana mmea, hapana maji, hamna mtu yote. Alafu akaondoka anarudi kwa mke mkubwa. Lau kama ni ndoa ya sasa hivi, huyo mama angesemaje aliyekwenda kutupwa? Angebaki na imani. Lakini nataka nizungumze kitu, japo wahi haupo katika maisha ya sasa, bado Mungu anaweza kuzitengeneza sababu akakuletea mtihani unakaribia kufanana na huo, kwa sababu hakuna linalotokea duniani ila kwa kutaka Mungu. Likitokea hilo, jua ni mtihani wa Mungu amekuletea. Yule mwanamke alipotupwa pale akasema, kama Mungu kaamrisha, basi mimi nasikiliza na kutii juu ya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Akabakia, akakaa pale kwa muda, mtoto akaanza kusikia kiu, maji aliyokuwa nayo akamwishia. Jangwani hakuna mtu, akaanza labda ataona mtu, akaona kilima kwa mbele, akaenda kupanda kilima kile ambacho kinaitwa Safa, akaangalia kule, hakuona mtu. Akaamua apande kilima cha Marwa, hakuona mtu. Watakao kwenda hija mwaka huu wataiona hiyo pale Masafa, na wengine washakwenda wanafahamu masafa ya Safa na Marwa parefu, ukienda mara saba pale unachoka kweli kweli. Huyu mwanamke alikwenda mara saba, hampati mtu. Kitoto kakitupa chini kina kiu, ambaye ni Ismail. Kwa kitendo kile ambacho mwanamke huyu alikifanya na kutii amri ya Mungu na kutupwa porini, alipogundua tu kwamba ni amri ya Mungu, basi Mungu alimlipa malipo mpaka leo sisi tunanufaika. Mara ya saba ndipo ambapo Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril kwa ubawa wake atoboe ardhi patoke chemchemi ya maji ambayo ni ya Zamzam, ambayo yanywewa mpaka leo. Mau Zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni kwa lolote utakayoyanywea. Usema nataka ninywe nipate fahamu, utapata fahamu. Na ugonjwa na kunywa nipone, utapona. Lakini tuarejea katika ile ile idhan la atainahu min ladunna ajran adhima. Mtu mwenye kutii amri ya Mwenyezi Mungu atapewa na Mungu malipo alikuwa makubwa. Faida hii katika kisa hiki tunachokieleza, Kingine ni kwamba asli ya kuumba mwanadamu, kabla ya kumuumba mwanadamu kulitokea mjadala. Mungu mwenyewe alitangaza kuambia binadamu, inni khaliqun basharan min tin, mimi nitaumba mwanadamu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, nikishamuumba nikampulizia roho, basi nyinyi malaika msujudieni. Hiyo ya kwanza. Lakini nyingine inasema kwamba idh qala rabbuka lilmalaikati, pale pindi aliposema Mwenyezi Mungu inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitajalia katika ardhi khalifa wa kutekeleza kutawalia mambo yangu katika dunia. Malaika wakasema tajalu fiha man yufsidu fiha, je, watakauweka katika hiyo dunia mtu ambaye atakafanya uharibifu, wayasfiku dhima, na atakayemwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika, hali ya kwamba sisi tunakusabihi kwa hamdi zako, wa nuqaddisu laka, na kutukuza na nini. Mungu akasema mimi najua msio yajua. Sasa baada ya makindano hayo, kwa maana Mungu ajua kwamba si tutafanya matendo mema zaidi ya vile kitu, tutawashangaza malaika. Sisi tunaelewana? Kwa kila mwanadamu anayedai kuwa anampenda Mungu anapofanya madhambi anakuwa kasimama katika jukwaa kumwambia Mungu, we muongo, ulisema sitofanya mema, mimi nafanya mabaya. Na pale kila mtu anapoamua atende mema yakawa ya kiwango cha juu, Mungu huambia malaika, sikuambia mimi kwamba nyinyi najua msiyoyajua? Angalieni huyu mwanamke kaambiwa kwa ajili yangu kwamba mimi nimeamrisha, tazama alivyojiacha, alivyojitupa jangwani. Bali wao malaika ndio walionyanyua kilio kwa Mungu, Mungu msaidie huyu mtoto. Kwa hiyo katika kutii kwako, kumtii Mungu, unamtii kwa sababu ana haki ya kutiiwa, lakini pia unajisogeza kimapenzi kwa Mungu katika kiwango ambacho Mungu anajifaharisha kwa ajili yako. Je, sikusema kwamba mimi najua msiyojua? Kwa hiyo katika haya yote unayapata hayo, unapata uongofu uliokuwa sawa sawa, unalipwa malipo yalikuwa makubwa, Mungu anakuwa ndio msaada wako wa kunusuru, lakini Mungu anakutangaza mbele ya malaika, halafu hakuna kuweza kugusa katika hii dunia kwa lolote. Mungu anakuwa ndio msaada wako. Kwa sababu tumesema tuzungumze sana, darasa liwe shirikishi. Baada ya kuyasema hayo, na naamini hayajakaa vizuri sana mtiririko wake, lakini ni kutokana na kule kukupuka ghafla, lakini maneno ni maneno. La kwanza, Mungu anaweza kuamrisha lolote atakalo, na wewe hutaki upinge, unataka utekeleze. Na kwamba ukipewa amri na Mungu ukatekeleza, basi Mungu atakupa mumadhubuti katika imani na atakulipa malipo yaliokuwa mema, na atakuendelea kukuongoza yeye mwenyewe, na malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko kawaida. Na malipo yenyewe ni ushindi na nusra hapa duniani na kesho kuingia peponi. Kwa hiyo niruhusu kama kutakuwa kuna mtu yeyote katika haya tuliyosema, darasa mara nyingi linatakiwa litoke ndani ya mada. Kama kuna yote ana istifsar, swali lolote, jambo lolote, anyoshe mkono aweze kuuliza tuweze kufafanua. Mara nyingi faida ya darasa iko kwenye swali.
Swali lililokuwepo ndani ya mada kuhusiana na hija, na huu ni wakati wa hija, kipindi cha hija, na
Sawa. Falsafa ya hija katika Uislamu, swali lauliza ni kwamba ni ndio mada yetu, yani kwamba ni kumtayarisha mtu awe mtiifu kwa Mola wake kwa kiwango cha juu kabisa, na Mungu akajalia dunia nzima iwe inakusanyika pale kuja kuhuisha hayo matendo ambayo yalionyesha utiifu mkubwa zaidi kwa Mungu, ili kuwatengeneza waliokwenda kuhiji na kuwaambukiza utiifu huo, warudi nao makwao, na dunia nzima iwe na utiifu kwa Mungu. Kwa mfano, kwa ajili ya Ibrahimu kuweza kumtoa mkewe na mwanaye kwenda kumtupa pale, basi sisi tutakapofunga safari na si kwenda pale alipowekwa yeye, Mungu kwa mapenzi yake akajalia anakupa malipo ya kusamehewa dhambi zote ulizokuwa nazo na anakupa madhubuti katika dini. Kwa hiyo falsafa iliyomo katika masuala ya hija ni wewe kumtii Mungu, ukomo wa kumtii, kama ambavyo Mtume Ibrahim na familia yake walimtii ukomo wa kumtii. Ndio lengo la ibada ya hija. Ukija labda kama ulikusudia kutaka kuulizia faida, faida ndio hizo kwamba dunia inakutanika pale, na alhamdulillah mpaka sasa hivi hakuna mkutano uliokuwa mkubwa unaokusanya watu ulimwenguni zaidi ya mkutano huu. Si Olympic, si World Cup, si mkutano wa Umoja Mataifa, si chochote. Utakuta kwamba hija ndio inakusanya watu kwa sura kama hiyo. Faida zitakuwa nyingi, lakini mojawapo ambalo tumeona tuhitaji. Yote mwingine mwenye swali au ufafanuzi baadaye, wewe baada huyo baadaye tujiandae kwa adhana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Swali langu shekhe liko hapa katika upande wa hija. Ninavyofahamu mimi ni kwamba hija itapasa kwa yule ambaye yeye ni Muislamu, alafu kingine mtu ambaye yeye ni huru, bi maana sio mtumwa, alafu pia mtu ambaye yeye ni mwenye kuweza. Sasa katika upande wa kuweza hapa unakuta mtu yeye hajafikisha kile kiwango cha hela, bi maana ambacho kitampasa yeye aweze kwenda hija, kwa sababu leo tunawaona wengi wanaenda hija, lakini hija zao wanalipiwa. Je, hija zao watu zinakuwaje? Kwa sababu hawawezi, hawana kiasi ambacho kitawafikisha kwenda hija.
Kwanza hongera kwa swali, inaonekana kwamba unajua hija, unajua sharti zake, namna gani ambavyo inakuwa ni lazima kwa mtu, ndio maana ukaweza kuuliza swali hilo. Lakini swali lako liko katika kwamba sasa mbona watu wafanya kulipiwa na tumemwambia mwenye uwezo? Ishkali yako sawa sawa, lakini ukiituliza na akili yako kidogo tu utamwona huyu aliyelipiwa ndio kishapata uwezo. Ile kwamba kalipiwa na mtu tayari ndio uwezo nao, Si mtu kaja kukulipia, tangia pale alipokulipia tayari uwezo nao. Kwa hiyo sio lazima iwe ni chumo ulilolichuma wewe mwenyewe, kwamba umelimwagikia jasho wewe mwenyewe. Anaweza kutokea mtu kwa uwezo wake akasema, ule ustadhi aliuliza swali, mimi kila darsa auliza yule bwana, anaonekana afuatilia sana ile darsa, nataka mimi ende hija. Kaja hapa akatupa mali ya tiketi yako na kila kitu chako, mambo yako yote akakulipia, halafu akakupa masurufu ya huko nyumbani, tayari wewe unaweza kuija. Umewezeshwa na Mungu kwa kupewa zawadi na wewe aliyokupa. Kwa hiyo mushkeli wa kwamba mbona ni maskini alikuwa hana uwezo, kishapata uwezo kwa kupewa. Sawa, nadhani umeelewa mantiki yake imekaa vizuri. Labda kama swali lako ulinitafutie njia, labda useme Je, kwa nini wengine labda wanafanya kazi ya kuomba, kung'ang'ania, kubembeleza? Pia kuomba sio kubaya, kama kwa mtu anayefanana kuomba kwa kiasi, Shekhe, mimi ningetamani ningekwenda hija. Sema hivyo, alafu mtu akafanya muda kuwa sio kwa ilhah, kwa kumkangamiza, kumkalia mtu shingoni, pia nayo hiyo haina neno. Kwa hiyo yote yanaweza kwenda kwenye. Ngoja tupate swali kutoka kwa kina dada. Adhana tunamaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sheikh, nina swali na naombi. Swali langu kwamba umesema mtu akiwa na mali au mtu akiwa amemwamini Mwenyezi Mungu anafanya ibada, vitu vyake vyote ambavyo anavifanya anamwamini Mwenyezi Mungu ni vya Mwenyezi Mungu. Je, yule mtu ambaye vitu vyake au mali zake hazipatikani kwa hali ya halali, je, hivyo vitu ni vya Mwenyezi Mungu? Swali la kwanza. Swali la pili, kuna watu ambao wanaenda kufanya hija, wanamwamini Mwenyezi Mungu lakini hawamwamini Mtume. Hao watu mpaka hivi leo bado wapo. Na ombi langu kwa jamii ya sasa, wengi kama sisi wanafunzi na jamii inayotuzunguka katika swala la ibada, naomba katika ahadi ambazo unaziweka uweke swala la ibada, kwa sababu watu wengi au sisi wenyewe hatujui umuhimu au faida au lengo la ibada, kwa sababu kama lengo la ibada kuepusha mtu machafu na maovu. Utamkuta mtu anafanya ibada lakini bado anafanya machafu na maovu.
Kuna mtu mmoja hapa mbele aliuliza swali hapa, alafu baadaye tupate adhana tujibu hayo maswali. Adhana. Abdul Jabbar hataki adhana ndefu, mkato sana, maana kwako inakwendaga dakika 4.
Ya mkato. Tunapiga ya mkato.
Je, mimi ambaye sina uwezo wa kwenda kule hija na sijapata mtu akunilipia kule kwenda hija, je, mimi hapa nifanyeje ili na mimi nifikie lengo la yule kule nenda?
Kwanza tuanze kwa yule dada, au unataka tupate swali nyingine? Naweza nikasahau. Haya, mpe. Haya, tumpate yule dada kwanza. Tukija kujibu tunajibu yote.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Swali langu nilikuwa nataka kusema hivi, ni kivipi lengo la hija linaweza kufikiwa?
Naam.
Ni kivipi lengo la hija linaweza kufikiwa? Lengo la hija.
Aha. Vizuri. Ngoja nianze na hili la mwisho kwamba vipi lengo la hija linaweza kufikiwa. Lengo la hija litaweza kufikiwa kwa kuelewa kwamba wewe ni mwanadamu, umetengenezwa na Mungu, na Mungu ndiye anayekumiliki wewe, na Mungu ana haki ya kuamrisha lolote atakalo. Na katika hija yenyewe sasa utaangalia mifano mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha watu wakatekeleza. Kwa mfano katika uchaji hapa tulipo hapa, inawezekana si wote swali sala tano labda, lakini kuna wengine hawaswali. Lakini ikiwa mtu anaamrishwa amchinje mwanawe, anakubali kumchinja, wewe unashindwaje kuswali swala tano? Ikiwa mtu anatoa mali zake kama Mtume Ibrahimu alivyofanya, alichinja ngamia 1000 na kuwatoa sadaka wote, mfano, unashindwaje wewe kumpa maskini? Kwa hiyo namna ya kufikia lengo la hija ni kwa kutambua Ndio maana tukaitanguliza ile aya pale mbele, Mungu alisema lau kama Mungu angetaka angewaandikieni, ziweni nafsi zenu, wahameni katika miji yenu, ingekuwa ni haki yake kufanya hivyo, na ambao wangefanya wangekuwa wamefanya jambo bora. Kwa hiyo ni kumtayarisha kiimani na kielimu, atambue kwamba Mungu ana haki ya kufanya atakalo katika viumbe wake. Halafu akaende kule hija, akashuhudie watu ambao wamefanya kuliko vile yeye anavyodhania. Akiangalia mfano huo atapatwa na yale maneno akasema, wao wamewezaje, mimi nashindwaje? Hiyo ni namna ya kufikia lengo la hija, ni kwa kufanya yale mambo vizuri katika imani iliyokuwa nzito kama hivi. Lakini niende katika swali la dada pale kidogo, maneno yalikuwa mengi, lakini nakumbuka moja alilozungumza ni kwamba mtu umesema mtu yeye na mali zake vyote ni mali ya Mola wake. Sasa hata hii mali ambayo mtu kaichuma kwa haramu nayo pia inakuwa ni ya Mungu. Katika kulijibu hili, jibu ni ndio, kila kitu mali ya Mungu. Tuseme kwamba kaiba ng'ombe, tuchukue tukakukaribishia akili yako, kaenda zizi la ng'ombe, kaiba ng'ombe wote wale. Wale ng'ombe kabla hajaibiwa walikuwa mali ya nani? Mali ya Mungu. Yeye atakapokuwa ameingiza katika milki yake itakuwa ni mali ya nani? Inabadilika hayo ya Mungu, na kwa bado ni ya Mungu. Sema yeye kaichukua kwa njia ya haramu, na lau kama angesubiri angeipata kwa njia ya halali. Alafu ukazungumzia kuhusu habari la kwamba vipi mtu anaswali, anafanya ibada, mambo yote mazuri, lakini bado anatenda matendo alikuwa machafu. Mtu kama huyu anafanywaje? Ndio maana tukaanzisha darsa kama hili ambayo lengo lake ni kuitakasha nafsi. Na kweli Waislamu, Muislamu ambaye anaogelea machafu atakavyo, imani yake ina mapungufu, si Muislamu sahihi, hajui analolifanya. Lau kama ingewekwa mahakama hapa leo, alimsengenya mwenzake adumbukizwa motoni, watu wa Dar es Salaam nzima tumewekwa, waliosengenywa wachukuliwa na kukuliwa wote wakaadhibiwa, ambao waliofanya mema wajengewa magorofa wanapewa pale. Ingekuwa inafanywa hivyo kila siku, siku ya pili yake usingemwona mtu yote mwenye kusengenya, mwenye kuiba, mwenye kufanya dhambi. Sawa. Na kutenda wema angekuwa wengi. Yeye shekhe mmoja kule Saudia anasema ungeambiwa tu kwamba subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, ukisema hivyo unapewa riali 10 kwa siku, labda sema 10,000 ukishasema namna hiyo, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Kuna kijimashine kinahesabu. Basi jioni watu wanakwenda kupewa mijela mingi pale. Anasema hata ukisalimia mtu, bwana habari gani bwana, za siku nyingi bwana, angekuwa kujibu wewe anataka kumpunguzia wakati wa kupata hela huyo. Basi malipo kama hayo ndivyo yalivyo kwa Mungu. Sasa ikiwa hapa duniani angelipwa moja kwa moja pale, watu wangefanya sana. Kwa hii na hali ya kwa Mungu kweli atalipa zaidi ya hivyo siku ya kufika siku ya Kiyama. So ukimwona mtu anafanya madhambi, hataki kufanya mambo mema, huyu hana imani. Jibu lake sahihi, anafanya kitu kwa kuiga tu. Umeelewa maanake? Kwa sababu kama unaamini kweli nitalipwa, wewe utakazana. Kwa hiyo yule Muislamu ambaye anafanya maasi, jibu lake sahihi ni kwamba hana imani. Kwa hiyo kikubwa ni kumjenga imani, ama darasa kama haya ndio amekusudia kumfikisha mtu huko tunakokusema. Hapa kuna ile swali la mwisho ambalo aliuliza kijana, nadhani aliulizia kwamba mimi sija kwenda hija, sina uwezo wa hija, sasa nafanyaje? Kama ukienda hija Ndio unapata faida kama hizo. Mimi sijaenda, inakuwaje? Katika mada hii ambayo nimeandika hilo nilizungumza kwamba haya ni maelezo ya kumwandaa mtu akienda hija, kwa sababu bado iko ile ile kama vile tunavyoswali, lakini akili hazipo bado. Hivyo hivyo watakwenda watu kuhiji, lakini akili katika ile hija hawapo. Wewe ukimwona mtu uko Maka pale, lakini mwenyewe ajipiga selfie hivi, alafu anawaambia watu mnaniona huko, mnaniona huyo, jua kwamba mzee wewe na yeye mliobakia huku sawa tu. Afadhali labda bwana, tunataka tukuone, watu wakalazimisha, basi ukapiga picha moja ukatumia aina nini, lakini unavotufu huko unajipiga mwenyewe selfie pale mahali pa kulia dhambi zako umbembeleze Mungu, wewe unafikiria kujipiga picha. Kwa hiyo mafunzo haya ni kwa ajili ya mtu atakaye kwenda hija ili aweze kuhiji vizuri. Yaani kwa mfano atakapotembea pale Safa na Marwa, ambapo ndipo yule mama alikuwa anakimbia kutafuta maji, na anajua kwamba kaska alikuja kutupwa pale na mume wake kwa sababu ya amri ya Mungu. Ajiulize, mimi kwa nini sina utayari wa kutekeleza amri za Mungu kama huyu mama ambaye leo twahuisha matendo yake? Yamtoke machozi, aliye afanye nini? Kwa hiyo tunamtayarisha aweze kuisha yale matendo sawa sawa. Ama kwa wewe ambao uko hapa, kwani hivi ninavyoeleza bado tena unakuwa na shaka ya kwamba Mungu anatakiwa kutiiwa? Utakuwa nayo, utakuwa na uhakika ya kwamba hata mimi natakiwa niwe hivyo. Na wewe hapa hapa unaweza ukamtii Mungu ukamnyenyekea kwa elimu hii ninayoitoa, ikakusaidia kupandisha imani yako. Na amesema alimu mmoja ambaye ni Ibrahim bin Adham, yeye akasema kwa kufuatisha mafunzo kama haya, wewe unaweza ukayashika ikawa umeipata hija kuliko hata yule aliyekwenda hija, kwa vile ambavyo utakavyozingatia na kufanyia kazi. Akasema Ibrahim bin Adham, rubba mutaalliqin bi astari al-Kaaba wal akharu ba'idun minhu aqrabu ilayhi minhu. Anasema huenda mtu aliyekaa katika Kaaba ananing'inia kwenye mapazia ya Kaaba na mwingine yuko mbali na hiyo Kaaba, lakini huyo aliyokuwa mbali akawa karibu zaidi na Kaaba kuliko yule anayening'inia kwenye mapazia ya Kaaba, kutokana na imani yake ilivyoijenga na ikawa iko sawa na madhubuti zaidi. Kwa hiyo hilo si tatizo, ni wewe utengeneze moyo wako hivyo. Hapa hapa unaweza kupata matendo ambayo ukiyapima yanaweza kuzidi yale. Na msemaji mwingine, kwa sababu kuna vijana ambao wanapenda beti na nini, katika jibu hilo kuna mtu mmoja katika kuliangalia hilo kwamba yeye anafanya ibada vizuri kuliko wengine, akasema ya abid alharamain, ewe kufanya ibada katika Maka na Madina, lau absartana, lau ungetuona sisi katika ibada tunazozifanya huku, la alimta annaka fil ibadati talabu, wewe ungejua kwamba katika ibada wewe wacheza, sisi ibada yetu tunaifanya huku ni kubwa zaidi kuliko hiyo. Rihul abiri lakum, nyinyi kazi yenu kunusa lile jiwe la Kaaba lenye kunukia uturi. Wanahanu abiruna, na si manukato yetu ni vumbi la kwenda kufanya kazi ya Mungu. Sisi ungetuona ungeamini katika ibada wewe wacheza. Sawa. Akasema man kana yakhdhibu khaddahu bidumuihi, nyinyi huko mkifanya ibada sana, mkiwapo Maka mwatoka na machozi, mwage kwa machozi, basi mwenye kupagaza uso wake kwa machozi yanomtiririka kwa ibada hawezi kuwa sawa na sisi ambao tuwazipaka shingo zetu damu kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mungu. Kwa hiyo ungetuona ungejua kama. Kwa hiyo si tatizo, ni wewe kujenga imani yako ukawa muumini safi, utapata malipo makubwa sana. Na huko mbele tutakuja kuzungumza, kuna ibada nyingi ambazo Mtume anasema ukizifanya ni sawa sawa na hija, sawa sawa na umra, sawa nini, ibada nyingi tutazitaja baadaye.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Leo mada ilikuwa haijaandikwa vizuri, lakini tumeona tusipitishe muda na kwamba tumekuja, niwasifieni kwa kunisubiria mpaka kaweza kufika, na ile kwamba muda hautoshi na mada haijachapishwa kumesababisha maneno yasitiririke vile inavyotakiwa. Lakini katika wiki ijayo, Ijumaa ijayo, tutaeleza mtihani wa Mwenyezi Mungu aliyompa Mtume Ibrahim, mbali wa ule wa kumhamisha mtoto kumleta pale, tutakuja kutaja mtihani wa kumchinja mwanao. Kaambiwa mchinje mwanao, mtihani mkubwa sana, na mengine, na kuweza kutaja falsafa za zilizomo katika matendo haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie, atubariki, azikuze imani zetu, atupe kutoka kwake ujira mkubwa, tupate dua. Na ninamtaka yule anayesoma dua moja kwa moja, sio kwa ile kuimba kama Rabbana fana bima allamtana rabbi faqina wa faqi ahlana mpaka mwisho, bila ya kuile mnaisoma nyinyi ya kama maitia na ngoma fulani, isome tu moja kwa moja. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa lana fi dinina wa kutri unsa wa dhakar rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taqtadi qawluhu bi warzuq al-kulla halalan tayyiban akhila shifa ala al-ali al-karam shurafa Anaomba nyanyue meza hii na hivi vijana.